Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AN-NUUR Online TV, karibu sana katika wasaa mwingine wa kutazama kipindi chetu cha mwanamke na jamii. Siku hii ya leo tutamwangalia Bi Balkis ambaye ni mwanamke mwema. Kwa nini amekuwa mwema? Ni ilikuwaje mpaka akawa mwema? Tunaye Bi Khadija Ahmad ambaye yeye atatuelezea Balkis alikuwa mwanamke mwema kinamna gani, alifanya nini, yapi alipelekea Balkis akawa mwanamke mwema. Naitwa Nasra Pembe, tuwe sote mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alwahid alfarid as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma as-salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Jina naitwa Khadija Ahmad Saidi, mimi ni naibu amira Baraza Kuu la Wanawake wa Kiislamu Tanzania. Leo hii tutafanya mwendelezo wa mada zilizopita. Tulizungumzia wanawake wema waliopita kabla yetu. Na lengo kuu la kutoa mada hizi ni kwamba na sisi tujifunze waliofanya wenzetu, tuige nyayo zao. Waliopita, kuna wanawake mbalimbali waliofanya matukio mazuri katika dini hii mpaka historia ikawaandika. Na sisi tunaambiwa tujifananishe na waja wema. Kwa hiyo tunapozungumzia hawa mama zetu waliofanya matukio mazuri katika dini yetu, yakabaki ni historia mpaka leo au ni mafunzo tunayazungumza mara kwa mara, ili na sisi iwe ni ukumbusho kwetu tuweze kujifunza na kuiga nyayo zao. Leo hii nitamzungumzia Malkia Balkis. Huyu mama kwa kweli alikuwa ni malkia, kwa maana ana cheo, ana kiti cha enzi, ana mali, ana majeshi, ana nchi yake kamili, ana kila kitu cha utukufu. Lakini jambo moja ambalo lilimuokoa mama huyu, hakufanya kiburi hata siku moja. Kwa sababu alipofikishiwa ujumbe na Nabii Suleiman, moja kwa moja hakuleta kiburi wala hakuleta majivuno. Siku moja Nabii Suleiman alikaa katika kukagua majeshi yake, ikiwa ni wanadamu, majini pamoja na ndege. Katika ukaguzi wake akakuta ndege Hudi Hudi hayupo. Akasema, huyu ndege amekwenda wapi? Akija ima nitamwadhibu au nitamchinja au aniletee habari ambazo ni za kweli kabisa. Baada ya muda mfupi Hudi Hudi akatokea na akaelezea matukio ambayo ni muhimu sana. Na katika tukio hili la ndege Hudi Hudi, hata sisi wanadamu tunapaswa kujifunza. Kama ndege ameona uchungu wanadamu wanaabudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka akaamua taarifa hii kuipeleka kwa Mfalme Suleiman. Ni kwamba hawa wanyama wanatuonea huruma sana tunapoenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanajua mwisho wa siku tutakuwa tumekula hasara. Kwa hiyo ndege Hudi Hudi akaleta habari kwa Nabii Suleiman kwamba mimi nimekwenda mahala nimemkuta mwanamke. Huyo mwanamke ana kiti cha enzi, lakini cha kustajabisha, wanasujudia jua badala ya kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inni wajadtu imra'atan, hakika yangu mimi nimemuona mwanamke. Huyo mwanamke si mwanamke wa kawaida, ni mwanamke ambaye ana cheo. Tamlikuhu, amemiliki mambo mbalimbali, ikiwa pamoja na fedha, amemiliki raia, amemiliki majeshi, amemiliki mpaka na kiti cha enzi. Lakini kilichomshangaza yeye, wa utiyatu min kulli shay'in, na amepata kila kitu, kwa maana amejitosheleza. Malkia huyu ana vitu mbalimbali. Sasa kilichomshangaza ndege huyu, wala ha'arshun adhim, na huyo malkia ana kiti cha enzi kizuri kabisa na kikubwa. Hiyo inapatikana katika surati Namli kuanzia aya 23. Wajadtuha, nimemuona yeye huyo mwanamke, wa qaumaha, na watu wake wote, yasjuduna lishamsi min dunillah, wakisujudia jua badala ya kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wazayyana lahum ash-shaytan, na sheitani akawapambia mambo yao hayo. Wani baada kwamba wanasujudia jua wamemwacha Mwenyezi Mungu, lakini shetani yale mambo anayatilia, anayapambia, anaonekana ni mazuri na niko sawa sawa. Wao wakifanya hivyo wanaona kama wako katika haki kabisa. Ndege analeta ujumbe mzito, mama huyu mama mbona ameneemeshwa neema nyingi sana, neema mbalimbali.
Mungu amemjalia kwamba yeye ni malkia, akamjalia, akampa mali, amempa majeshi, amempa na kiti cha enzi. Lakini kwa nini hamsujudii Mwenyezi Mungu, analisujudia jua? Ndege anashangazwa na hizo habari. Sasa na sisi wanadamu ndio tuzidi kushangaa, kwa sababu kama ndege anaumia kwa kumuona mwanadamu anasujudia kinyume na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunashuhudia mangapi, lakini hatufanyi action yoyote wala hatuchukui hatua yoyote, na hata maumivu saa nyingine hayatupati. Lakini ndege amepata maumivu makubwa. Sasa huyu mama baada ya kuwa anasujudia hilo jua na taarifa hizi kufika kwa Nabii Suleimani, yakapata mazungumzo mengi, lakini mwisho wa siku akapelekewa ujumbe na Nabii Suleimani kwamba asilimu, anyenyekee na aache kuabudia nini? Kuabudia jua. Ikamfikia zile habari, mwanamke yule kwa hekima na busara akaita kabineti yake, yani mawaziri na labda na wabunge, kuelezea kwamba jamani, mimi mwenyewe nimepata ujumbe kutoka kwa Nabii Suleimani, na ujumbe huu ni ujumbe mzito, mnaniambiaje mimi? Wale watu bwana walichoamua kama sisi tuna nguvu, tunaweza kupigana jeshi ambalo ni kubwa, wewe Nabii Suleimani asikutishe, ikiwezekana sisi twende tukapigane naye. Lakini Balkis akavuta fikra, akaona kupigana sio sahihi. Haya maneno alionizungumzia hapa ni maneno mazuri, acha mimi nifanye busara ya kupeleka zawadi. Balkis akapeleka zawadi kwa Nabii Suleiman, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia peaneni zawadi mutapata kupendana. Kwa hiyo kitendo alichokitumia ni kitendo vile vile cha busara. Kupeleka zawadi ni kwamba anaonyesha hataki vita, hataki mambo ya ugomvi, anataka sulhu iliyokuwa nzuri. Hakuleta kibri mama huyu, na kwa vile hakuleta kibri, hata Allah Subhanahu wa Ta'ala akamhurumia na akamsaidia. Maanake wengine wakifikishiwa ujumbe kama hivi wanakuwa wanaleta jeuri, wanaleta kibri, wanaleta mambo ambayo si mazuri, na hasa kama ana cheo kama huyu mama. Mtu akishakuwa na cheo chake tu, ukimzungumzia mambo ya dini anaona kama unampotezea muda, kama labda unamrudisha nyuma. Lakini tofauti na Balkisi, na maana tukamzungumzia yeye hakuwa hivyo, hakuleta jeuri na wala hakuleta ufedhuli. Pamoja na mawaziri wake kumshauri kwamba wakapigane, lakini bado yeye alisema hapana, acha nipeleke zawadi tuone kitakachoendelea. Zawadi ikamfikia Nabii Suleimani. Nabii Suleiman anasema mimi ni mambo alionipa Mwenyezi Mungu ni makubwa, laiti huyu mama ingejua mimi nimepewa ufalme, nimepewa mpaka kuzungumza na ndege na wanyama na kila mpaka upepo na uamrisha. Mimi nina cheo kikubwa zaidi. Nachotaka rudisheni zawadi yake, alafu mumwelezee habari zangu. Baada ya muda mama yule akaamua kwenda kwa Nabii Suleimani, kwenda kufuata ule wito alioitiwa. Alipofika kwa Nabii Suleimani, anaambiwa ingia ndani. Wakati anaingia ndani anashangaa sehemu kama ina maji, lakini kumbe ilikuwa ni sakafu ile iliyotengenezwa kwa vioo. Anapandisha nguo zake, Nabii Suleiman anamwambia hapana, hayo sio maji, hivyo ni vioo. Yule mama akastaajabu sana, lakini kwa vile tangu mwanzo alishaonyesha ishara njema ya kutokuwa na kiburi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsahilishia, akamfanyia wepesi, mama yule akaingia katika dini. Hapa ndege anasema wazayyana lahum shaitan a'malahum, na shetani amewafanyia vile vitu, yani yale matendo yao ameyapamba yamekuwa mazuri. Fasaddahum an sabili, na amewatoa katika njia ya haki. Fahum la yahtaduna, na wao hawajaongoka kabisa. Ndege anasikitika, anapeleka taarifa kwa Nabii Suleimani kwamba wale watu hawajaongoka kwa mtindo wanaokwenda nao. Baada ya zile habari kumfikia Nabii Suleimani na baada ya kupelekea barua na kuja, baada ya kuzungumza na watu wake, ya ayuhal malau, enyi watu, inni ulqiya ilayya kitabu, mimi nimeletewa barua. Barua hiyo karim, tukufu kabisa. Bado anazungumza maneno ya hikma, maneno ya busara, hakuleta kibri wala hakutakabar. Wa innahu min Suleiman, na barua hiyo imetoka kwa Nabii Suleiman. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim, nayo imeandikwa kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Baada ya yale kutoa zile habari, ndo akaelezea kwamba nifanyeje. Wale kwamba baba na hapana, sisi ni wanajeshi wazuri, tukapambane. Kima mama yule alipokataa na akaelezea kwamba hapana, mimi acha nipeleke zawadi. Mwenyezi Mungu akamfanyia nafsi yake kuwa laini.
Kwa maneno yake na ile nia yake kuwa nzuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsaidishia. Baada ya kufika kwa Nabii Suleimani, faqultu, yule na Balkis akasema, Rabbi inni dhalamtu nafsi, e Mola wangu mimi nimezulumu nafsi yangu. Wa aslamtu ma'a Suleiman lillahi rabbil alamin, na mimi nanyenyekea naslimu au nanyenyekea mbele ya Mola wangu pamoja na Nabii Suleiman kwa Mola wa walimwengu wote. Malkia Balkis baada ya kwamba yeye tangu mwanzo ameonyesha nia nzuri na hakuonyesha kibri wala hakuonyesha dharau, baada ya kufika kwa Nabii Suleimani, na wala hakutaka vita. Baada ya kufika kwa Nabii Suleimani, pale pale nafsi ikalainika, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfanyia wepesi, mara moja akawa ni mwenye kuslimu. Aliposlimu na watu wake karibia wote wakawa ni wenye kuslimu. Sasa tunamwangalia Balkisi namna gani alivyofaulu, ni ule mlolongo tangia wa mwanzo. Tangia anapata ule ujumbe mara ya kwanza, hakuleta kibri wala hakuleta jeuri wala hakuleta ufedhuli. Alianza kunyenyekea tangia ule ujumbe wa kwanza. Na mwanadamu ndio anavyotakiwa, anapofikishiwa ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama hawezi basi aseme Mwenyezi Mungu niongoze, lakini asilete maneno ya kibri wala jeuri. Inafika mahali akifanya hivyo anaweza akatolewa katika rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwangalie Ibilisi namna alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msujudie Adam, akakataa. Alivyoulizwa kwa nini, akasema ana khairu, mimi ni bora, khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kutokana na moto, huyu umemuumba kutokana na nini? Na udongo. Kwa hiyo kile kibri kilipelekea mpaka Ibilisi akalaaniwa mpaka leo, na siku ya mwisho atakuwa ni mwenye kula hasara. Kwa nawakumbusha watu wote, hasa wakina mama wenye vyeo, wenye hali nzuri, wanapofikishiwa ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasilete mambo ya kufanya kiburi. Wewe kama una shida pale pale kusema mimi nimekubali, basi angalau omba dua, sema Mwenyezi Mungu nisaidie na mimi niweze kufikia mahala hapa. Lakini ukianza kuleta kibri, maneno ya jeuri, maneno ya fedhuli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakutoa katika rehema zake, ukaishia kuangukia pabaya. Balkis hakufanya jeuri, hakufanya kibri. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuongoza na akaongoza taifa lake lote kwa kule kunyenyekea.
Na mtazamaji wa An-Nur TV, natumai utakuwa umepata kitu na umeelimika kinamna moja ama nyingine kwa kumwangalia mwanamke wa kheri kabisa Bi Balkis, ambaye yeye mwanamke huyu sifa yake kubwa alikuwa hana kibri. Wanawake wengi tumewaona sasa hivi wakipata hela kidogo, akipata maendeleo kidogo, anakuwa mtata katika swala la kumtii mumewe, anakuwa na kibri, anakuwa na sauti. Kwa hiyo kwa kumwangalia mwanamke huyu, natumai mtazamaji utakuwa umepata jambo kubwa kinamna moja ama nyingine. Huyo alikuwa Balkis, lakini bado wanawake wengine tutaendelea kuangalia kadri siku Mungu atakavyotuwezesha. Mpaka wakati mwingine, naitwa Nasra Pembe, endelea kufuatilia vipindi vyetu.